Sasa hapa tunakata ni gauni la solo. Sawa, hii ni solo ya moja kwa moja, hii sio ile sijui solo toboa, sijui solo unga. Hii ni ya moja kwa moja. Kwa sasa kitu ambacho cha kwanza kabisa cha kupima ni kwamba unatakiwa uanze kupima urefu. Na urefu wetu, hebu shika hapa urefu. Urefu hapa ni 50 na ngapi? Ni 57. Weka huko.
Kaka usi
57. Sawa eh? Sasa hii 57 tunatakiwa tutembee nayo moja kwa moja hadi kuifikisha upande wa pili huko. Sasa kuna jambo hapa ambalo nataka niliongee mara moja. Kwamba hapo kwenye 57 tukisema tutembee na hiyo 57 moja kwa moja hadi kufika hapa, upande mmoja utakuwa ni mrefu, mwingine utakuwa ni mfupi. Na logic au usawa usahihi kabisa wa hii nguo unatakiwa vipimo usipimie huku, unatakiwa upimie hapa. Kwa tunabadili, wewe nenda huko. Ehe, tunabadili, tunaanzia sasa kupimia hapa. Sawa eh? Hii hapo ya. Kwa sasa hapo ndo utatembea na 50 yako na saba kutoka hapo moja kwa moja utafika hadi maeneo fulani hapa. Utafika hadi maeneo fulani hapa. Sasa ikifika pale ni kwamba upande mmoja huu upande utakuwa chini, upande utakuwa juu. Sasa ili upande mmoja usiwe juu, unatakiwa ukishapima hapa hadi sehemu fulani hapa katikati, kwa hiyo unarudisha tena tepu kwa upande wa pili. Kwa hiyo utapima sana 57 kutoka hapa kwenda sasa mwisho pale wa 57. Kwa hiyo utakuta sasa hapa kuna vitu kimoja ambacho tumekiweka hapa kwamba 57 ingetoka hapa, hii 57 ingekuja kuishia hapa. Lakini kwa vile tumehamisha, tumeipimia huku, itatoka huku itakuja kufikia hapa. Kwa hiyo hii nchi hizi nchi mbili zilizokuwepo hapa au nchi tatu zitakuwa tayari zimeshaongezeka. Kwa hiyo hiki hakitokuwa kimechora V au hakitopanda juu tena, kitakuwa sawa na kile cha kule. Baada ya hapo ukishapima urefu, kinachofuata ni kuanza sasa kupima nini? Kupima nguo yako. Tunaanza na bega, bega ambao ni 18. Kwanza tunaanza shingo, sorry. Shingo hapa tumeweka 3, alafu hapa tumeshuka 3.5. Hili ni shingo la kawaida sana ambalo si ndogo na sio kubwa, ni la kawaida tu. Kwa hiyo tukishapima hivyo tunapima tena bega sasa. Bega letu ni 18.
16.
16, sorry. Bega letu ni 16, 16 iko hapa. Tunaweka 16 hivyo. Tunashuka hapa, sisi tumeshuka kwa hapa la moja kwa moja. Ila kawaida tungeweka 7, alafu baadaye tuje tuchore, lakini sisi tumeweka moja kwa moja hii 8. Tumeweka 8 iko hapa. Kingine kinachofuata ni kifua. Kifua kinapimiwa hapa hapa kwenye hii 8 iliyoishia. Tunapima kifua hapa. Kifua ni 40. 40 iko hapa. Kwa hiyo 40 yetu ilikuweko hapa. Sasa kwa kuona hii nguo, kwa maana tunataka imwage na tuache pia ibaki na sehemu nyingine za ziada, sisi tumeamua tu kujaza moja kwa moja hii hapa. Kwa hiyo kama unajaza hapa utachonga tu kidogo hapa. Unachonga kama hivi nilivyochonga hapa. Kwa hiyo unakuwa umemaliza kupima gauni lako. Ni simple. Haiwezi kuchukua hata dakika 10 kama umeweka vipimo viko vizuri kutoka kule chini kuja huku, yani urefu hapa ni kawaida tu, unakuwa umemaliza. Kwa hiyo hilo ndo gauni. Kinachofuata hapa ni kwenda kulishona. Ila
Sasa fundi, je, tungepima kifua kikafika pale, tungechoraje hii?
Tungeongeza hapa. Hapa lazima tungeongeza.
Ah, tungeongeza hivi.
Ni lazima tungeongeza.
Kwa hiyo hata tungepima 7 lakini pia tungeongeza tushuke nayo.
Yani lazima.
Kwa hiyo umechukua moja kwa moja.
Yani itakiwa lazima tuongeze. Hatuwezi kuja kuipimia huku.
Ndio nilikuwa najiuliza kidogo.
Hapana, lazima tuiongeze huku ili iendane huku.
Kata tu.
Kwa hiyo hapo tunakata. Na hapa tumekusanya vitambaa vyote viwili, cha mbele na cha nyuma viko hapa. Lakini wewe unaweza ukaanza kukata kimoja kimoja, sio mbaya. Ila sasa kupunguza kidogo kazi, unatakiwa vyote unakata kwa pamoja. Kwa hiyo sasa upande huu unashuka nao moja kwa moja hadi chini.
Hapa lazima tutaunga hapa. Ni lazima paungwe. Sasa kabla hatujaunga natakiwa tumalizie kabisa kukata nguo yetu huku.
Mkoa moja kwa moja.
Kwa hiyo sasa hapa lazima tuunge. Kwa hiyo kinaungwa hichi hichi kilichotoka hapa ndo kinakuja hapa juu. Hapa. So unaona hapo tunapounga tumezidisha kidogo. Kuna kama nusu inchi imezidi hapo kwa niaba ya kushonea. Sasa tena Firda naona yuko nyuma nyuma kule, alafu baadaye aje aseme tumefanyaje pale? Eti Firda. Sawa? Kwa hiyo kinachofuata tunapita nayo huko tena. Tunakuwa tumemaliza. Kwa hiyo kiufupi gauni letu linakuwa hivi. Gauni linakuwa hivi, linakuwa limemalizika moja kwa moja. Kama kuna mwenye swali, mwenye ulizo, anaweza akauliza. Na kama hamna, basi tukutane kwenye kushona na kukata mikono pia.
Mikono tutaongeza inchi kidogo.